Sasa leo mazee ikikuwa ni Monday 7:30 pale KTN itakuwa ni kungoja macomebacks eh. Tusikie rada ataguza ile part ya 10 billion huyu Sani Riggy G tunaongelelea. Yo, hebu nikuulize, ukiangalia vizuri ni response gani ndio unangoja ikue sasa ile sana? Juu unajua jana mazee watu walingoja abonge, akatulia akauliza tu Mr President, what happened to you bwana rais? Lakini sasa leo saa ndio kungoja kusikia ile part ya 10 billion ataguza, ile part ya kuambiwa yeye ni mtu wa kupigana na watu wadogo, kazi yake ni vita, makesi nini, lazima tutaisikia. Sasa leo Gachagua akibonga pale hivyo kwa mneti, pale hivyo kwa socials zake, amekuwa anasema that it's time to have candid conversation about matters Kenya. Amekuwa anasema that vile sisi kama Kenya mazee we deserve better, na zile vitu zenye hatu deserve kwa hii Kenya yetu, hata ndio nikakuwa zile najiambia ah, Gachagua si kidogo ashaguzia vitu atakuwa na discuss. Anasema no state sponsored violence. Sasa unajua hii ni ile shughuli yenye ilimfanyikia jana, wale magunzo wenye walimpata akiwa pande za Kasarani. Anasema no to battered economy, no to corruption, lies, blackmail. Anasema pia bado lazima education system hapa hivi Kenya mazee ikiwa inafanya vizuri vizuri. Tunajua kumekuwa na mangori, watu wanaulizana hey, university funding model inafanya hayuko, HELB iko hayuko, yenye imekuja inabagua watu aje, mara imepangwa na jamii aje. So hiyo ndio shughuli anasema watakuwa na address, na bado anasema kuna ma freedom zenye zinakaa ni kama zinalimitiwa, na sana sana hapa akiongea tunajua anajiongelelea yeye pamoja na wale watu wanamsupport. Juu jana akiwa church alikuwa anasema vile freedom of speech, movement, worship, haya association, yani yeye si pekee anavurugwa mpaka mamurio wake. Bado anakuwa anasema that no to abductions, na pia bado story ya brutal murders, brutal murders. Na bado akimalizia malizia amekuwa anasema hakuna vile tunaweza achilia hii nchi yetu iingie into anarchy, na bado hakuna vile maoligarch kiasi ndio wale wenye wataendelea kuzoza wakati yenye wale watu wengi nchi yenye wako wanaendelea kuteseka. So Gachagua anasema lazima watu wa Kenya wasikizwe. Yo, acha sana nikuulize vile nilikuwa nimekuuliza. Like wewe ukiangalia ni kutakuwa na response moja genje ama ndio kamba kama itakwanga tu zile tu normal tu ile au bonga akisemanga party itachaguliwa, party itafunguliwa next month, yeye ndio dereva una expect nini kwa hiyo speech yake?